Swali la tatu, kila binadamu hukabiliwa na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kila binadamu hukabiliwa na mabadiliko katika maisha yake. Jadili kwa hivyo unaambiwa hapo uonyeshe maudhui ya mabadiliko. Nakumbuka muhimu ni lazima udondoe mifano kutoka kwenye nini tamthilia. Na wakati mwingi mimi husema lazima utaje mhusika pale ndio tuone mabadiliko, ndio tuone kuwa umeelewa kitabu. Kwa sababu maudhui haya yanatokea na yanaambatanishwa katika matendo ya wahusika. Kwa hivyo unamuonyesha yule mtahini kuwa umeelewa kitabu. Wakati mwingi fasihi inaangalia kama umeelewa kazi yao, umeelewa kile kitabu teule. Haya, kwanza kuna mabadiliko ya Yona kutoka ujana hadi uzee. Tunaambiwa akiwa kijana, akiwa chuo kikuu, na tunaelewa sasa yeye ni mzee. Sheria kubadilika katika elimu, huwezi kumnyoshea mtoto wa kiboko sasa. Na wale tunaona Yona alikuwa anafanya hivyo shuleni. Kubadilika kwa mtazamo, Yona anabadilisha mtazamo wake kwa Sara na kumwelewa kuwa alikuwa mgonjwa. Yeye awali hakuwa anamuelewa. Wakati ambapo mwanzoni mwa kitabu tunaona kuwa anataka ampikie na ilhali ni mgonjwa, lakini pale mwishoni tunaona Yona amebadilisha mtazamo, ameanza kumwelewa kuwa ni mgonjwa. Kuna kubadilika kwa hisia. Yona analalamikia Sara kwa kutopika, lakini baadaye anamhurumia vizuri. Yona anabadilisha hali yake ya zamani na kuamua kufuata mkondo upya wa maisha. Yona anasawiriwa kama mtu mzuri mwanzoni, lakini baada ya kusutwa na kudharauliwa anageuka na kuingilia ulevi. Yona anabadilika na kujutia ulevi wake kwa kuwa pombe ilimchezesha kama mwanaserere. Kuna mabadiliko kuhusiana na mila na desturi, kuhusiana na mtoto wa kike na wa kiume. Kwa mfano, mtoto wa kike hapo awali hakuruhusiwa kuendelea na elimu yake. Kama Sara alikamilisha elimu yake darasa la 7, lakini baadaye tunaona wasichana au jinsia kike wanaendelea na elimu yao. Ndio maana Salome amekwenda kuendeleza elimu yake ughaibuni. Katika kizazi cha leo, mtoto wa kike anaweza kurithi na kushughulikia wazazi wao. Na hapo awali tuliambiwa fimbo ya mzee inarithisha mtoto wa kiume wa kwanza, Sara. Ndoa inakumbwa na mabadiliko. Mtu hujichagulia wakati wa kuoa au kuolewa. Kama hapo awali msichana alipolazimishwa. Sara anaeleza kuwa ulipobalehe tu ulikuwa unaozwa. Lakini sasa ndoa imebadilika kwa sababu yeye Azna anasema yeye hayo mambo ya ndoa hayataki, kwa hivyo yeye ana uamuzi wa kujitafutia mchumba. Majukumu vile vile yanabadilika. Yona anaingia jikoni kumpikia Sara, tunaona anapika staftahi. Mbeleni wazee walifunzwa na dunia, lakini kizazi cha leo kinategemea vitabu ili kufahamu lolote. Kama alivyosema Sara, hali ya uchumi inabadilika, wanaotegemea mifuko yao watakabiliana na kipindi kigumu. Pia mitindo ya nyimbo inabadilika, kuna burudani, watoto wa kisasa sasa hupenda kupelekwa out kama Lemi. Na pia sasa michezo hiyo si kama zamani, hiyo ni hoja tofauti, inalipiwa sasa. Elimu ya sasa haina mafundisho kwa vijana kuhusu ndoa, na hapo wala awali walifunzwa kuhusu ndoa. Mbeleni watoto walifunzwa kuzishikilia mila na desturi, sasa wamezitupa mila na desturi zao, kama wanazungumza haya Beni, Luka na Yona. Watoto walitumia lugha asilia, leo hawajui hata neno moja. Zamani wasichana hawakuendelea na masomo. Safari za kwenda kijijini hazibugudhi kama zamani kutokana na mabadiliko ya teknolojia kama anavyosema Sara. Je, umeelewa?
Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.